Karibu sana, hii ni Talent TV, Talent Media. Langu jina Ali Swale Mshana. Mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi ya Simba Sport Club Mohamed Dewji amezima jaribio la kocha mkuu wa klabu hiyo Fadlu Davids kuchukuliwa na klabu yake ya zamani Raja Casablanca Morocco pamoja na msaidizi wake Selemani Matola kutokana na Prisons kwa kuongeza mkataba mara baada ya kuridhishwa na mafanikio ya msimu huu. Aidha, klabu hiyo pia inatarajia kusajili wachezaji wapya wanne, watatu wa kigeni na mmoja mzao, wote wakiwa ni wa daraja la juu kwenye ngazi ya kimataifa. Lakini sasa habari kutoka ndani ya klabu ya Simba zinasema kuwa Mo Dewji amekuwa na mazungumzo na makocha hao na kukubali kuwaongeza mkataba kila mmoja kutokana na kile ambacho wamekifanya kwenye mechi za ligi kuu pamoja na kimataifa. Chanzo pia cha kuaminika kinasema kwamba licha Simba kulikosa kombe la shirikisho pamoja na FA, lakini bilionea huyo amekuwa na mafanikio ya muda mfupi tu yaliyoonekana licha ya kuwa na wachezaji wengi wapya ambao ni mara ya kwanza si kuichezea Simba bali hata mechi za kimataifa za ngazi ya kombe hilo. Sasa hizo ndo taarifa ambazo zimetufikia, lakini pia kutoka kwa Ali Kamwe anasema kwamba mechi mbili za NBC Premier League zitakuwa ni moja kati ya mechi ambazo wanaziangalia sana. Sasa ni kwamba tu klabu ya Yanga imeingia kwenye tizi kuelekea mechi za kuhitimisha msimu ikiwemo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank dhidi ya Singida Black Stars. Meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe amesema kwa maandalizi yanayofanyika anaamini watatetea makombe yote mawili msimu huu. Lakini pia kuhusiana na kombe la shirikisho la CRDB, Ali Kamwe anasema siku zote wamekuwa wakifunga Singida kihalali, huku akisisitiza hatujawahi kumdhulumu Singida BS ama Black Stars. Hebi mimi hadi kufikia hapo natamatisha. Tukutane tena baadaye kwa ajili ya updating za michezo na burudani. Bye bye.
We will try to keep a clean sheet, but our main target will be to score.
How about Kamara? Is he fine enough to face our opponent?
Yeah, we will have the session today, we will have the session tomorrow, and then we'll make the final decision whether he's fit enough to play. So far, he's been progressing. He's been with the national team having treatment, following the rehab program. So we're in the final stages of his training time, and let's hope we'll make the decision late.
You play Al Masry, missing some of the key players in your starting lineup. Does it affect you in your plan?
I always said, of course, you always want the full squad available, but we'll always have the mentality of trusting all the players. So whichever player gets the nod, whichever player gets the opportunity to start, to come on, we expect them to perform at the same level. And we trust all our players, so we